Mtazamaji wa Global TV, tukiwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo, na hapa nimesimama ni katika viwanja vya hospitali ya wilaya Namtumbo, ni katika huduma ambayo ameileta Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo Vita Rashid Kawawa. Ameleta huduma ya upimaji wa magonjwa ya moyo katika hospitali hii. Hivyo wananchi kutoka katika kata mbalimbali watakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Na ikumbukwe hii ni kampeni ya Mama Samia, Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, kampeni hii ambayo inakwenda kwa jina la Tiba Mkoba. Hivyo basi kupitia huduma hii wananchi wa Namtumbo wanakwenda kupima magonjwa ya moyo hapa katika hospitali hii, na kampeni hii ni ya siku 7 ambayo inakwenda kufanyika hapa.
Kama tulivyosema, tunalianza zoezi leo pia la kupima afya ya moyo, kwa maana mshipa na uhai wa moyo. Na zoezi hili ni zoezi ambalo litafanyika bure bila malipo yoyote, wala bima zenu hazitatumika, la kupima afya ya moyo. Na zoezi hili linaitwa Dr. Samia Mkoba, yani kuwafikia, ni mkoba unaowafikia wananchi. Kwa hiyo tuliomba na sisi tufikiwe, tukagharamia kuona taratibu zote zinakuwa sawa ili wananchi wetu mpate haya matibabu bure, sababu tumekuwa na magonjwa mengi, lakini pia haya ni makubwa ambayo wataalamu hatunao kwenye ngazi hizi za wilaya, ni wako Muhimbili kwenye kituo kile cha Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa tumeona ni vyema kuwaletea zoezi hili katika wilaya yetu, huduma hii ili muweze kuipata na mtambuliko. Unaweza kuwa unaumwa magonjwa mengine alafu wataalamu wakashindwa kufahamu magonjwa hayo, sasa ukapata tabu, unatakiwa upelekwe rufaa Muhimbili, ukawa una uwezo, lakini pia yanaweza katibika kama yakitambulika hilo gonjwa. Sasa kwa kuwa shida hiyo ipo, wengine tunaamua kwenda kwenye tiba mbadala, baada ya kwamba umekuja umepimwa, unaonekana uonekani, kumbe kuna mshipa tu kwenye moyo unasumbua, au presha ile imezidi, alafu wewe moyo wako misuli yake imechoka. Kwa hiyo hawa wenzetu waliokuja leo madaktari bingwa, kazi yao kubwa watakuja kutuchunguza afya zetu. Saa ingine watoto wanaweza kuwa wanakutana naumwa kila siku homa, kumbe ana shida kwenye moyo, ana tundu la moyo. Kwa hiyo ndio maana tumeomba mkoba wa Samia Suluhu Hassan ufike. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia, tunaomba sana mumwombee kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuendelea kutuhudumia sisi.
Naitwa Dr. Aaron Emilia Nigera, ni mkuu wa division ya afya, ustawi wa jamii na huduma za lishe halmashauri ya wilaya Namtumbo. Safari hii tumepata fursa ya kuwa na kambi kadhaa za huduma za kibingwa. Niwaambie tu hii sio mara ya kwanza, hii ni kambi ya tatu. Ni huduma tembezi, huduma za mkoba tembezi ambazo zikijulikana kama Mama Samia Suluhu Hassan huduma tembezi. Kwa awamu hii pia tumepata kutembelewa, tumepata kambi hii ambayo imetoka kwa madaktari pamoja na wataalamu wengine kuja kutoa huduma za kibingwa kutoka Jakaya Kikwete kwa maana ya JKCI. Wataalamu hawa watatusaidia na tutapata mafanikio yafuatayo. Mafanikio ya kwanza, wateja wetu ambao walikuwa wanatakiwa kusafiri kwenda Muhimbili au JKCI au maeneo mengine kufuata huduma za kibingwa watapata kipindi hiki ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo itakuwa imewapunguzia gharama pamoja na vitu vingine ambavyo vinaambatana na usafiri na kadhalika. Lakini pia hawa wenzetu ambao wana matatizo ya moyo walio wengi pia hata hali zao za kiuchumi zilikuwa ni hafifu muda mwingine. Kwa hiyo uwezo wa kwenda kupata matibabu mbali na kulipia ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo wananchi sasa kupitia huduma hizi ambazo zinatolewa wataweza kupatiwa uchunguzi wa matatizo ya moyo Na kupatiwa matibabu wakiwa hapa. Lakini faida nyingine ambayo tunaenda kuipata, mkurugenzi wa JKCI Dr. Kisege tayari ameshakubaliana nasi kwamba ataleta vifaa kupitia wadau wa JKCI ili kusudi huduma hii iwe endelevu katika hospitali yetu ya wilaya. Sambamba na hili pia tutakuwa na madaktari ambao wataenda kujifunza JKCI kwa muda fulani ili waweze kuja kutoa hizi huduma za moyo zile ambazo zitaweza kufanyika katika levo yetu ya hospitali.
Naitwa Dr. Baraka Yesaya Ndelwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Kama watangulizi wangu walivyosema, tuna zoezi la wiki moja kwa ajili ya kufanya uchunguzi ambao unahusiana na magonjwa ya moyo katika wilaya ya Namtumbo, ambapo katika hizi siku tatu tutakuwa katika hospitali ya Namtumbo ya wilaya. Baadaye tutaenda sehemu zingine, tutaenda Lusewa pamoja na Mputa. Katika zoezi hili tunatarajia kufanya vipimo vya awali ambavyo vinahusiana na magonjwa ya moyo, mfano kupima presha, kupima sukari, kupima uzito na vile vile kufanya vipimo vya awali vya moyo ambapo kuna vipimo cha echo na ECG. Lakini vile vile tunadhamiria au tunapanga kutoa elimu kwa wakazi ambao watahudhuria hili zoezi namna gani ya kujikinga na haya magonjwa ambayo hayaambukizwi, magonjwa ya moyo. Na wale wagonjwa ambao tutagundua kabisa kwamba matibabu yao hayawezi kuishia hapa, wanahitaji matibabu zaidi, itabidi wapewe referral ya kwenda taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ipo Muhimbili, Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawahimiza sana wananchi ambao hawajafika katika zoezi hili, kwa sababu bado siku zipo, waje kwa ajili ya kupata hii fursa ambayo si rahisi kuipata, na hii inatokana na uhaba madaktari bingwa wa moyo hapa Tanzania, kwamba bado hatupo wengi sana. Kwa hiyo inapotokea katika mazingira kwamba tumekuja, tunasisitiza kwamba waje ili waweze kupata huduma hii ambayo itawasaidia kuhusiana na magonjwa ya moyo.
Mimi naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.